Mpenzi msikilizaji, nakukaribisha katika kipindi cha Neno la Mungu. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mwalimu Peter Simon kutoka huduma ya Raboni Ministry hapa Zanzibar. Siku hii ya leo Mwalimu Peter Simon amekuandalia somo linalohusu nguvu ya maneno. Kupitia somo hili tutajifunza mambo mengi yanayohusu madhara au faida za namna unavyoweza kutumia kinywa chako katika kujipatia baraka au kupata laana. Basi nakukaribisha, tafadhali karibu.
Sasa leo nakufundisha kitu ambacho si kigeni sana, lakini kinaweza kikakusaidia ama ni kigeni zaidi, au ulisikia na ukufuatilia ujumbe wake. Ni somo zuri lenye wito binafsi ndani ya maisha ya mtu. Nguvu iliyo katika maneno. Maneno maana yake nini? Maneno maana yake ni matamshi au maandishi yanayoelezea yaliyo moyoni mwa mtu. Maneno maana yake ni matamshi au maandishi yanayoelezea yaliyo moyoni mwa mtu. Hii ni huduma ya ualimu, kwa hiyo ninakufundisha kama mwalimu katika mifano kwa waziwazi uelewe, ili usichukulie maneno kawaida. Haleluya. Kwa hiyo maneno maana yake ni matamshi au maandishi yanayoelezea yaliyo moyoni mwa mtu. Luka sura ya 6 na mstari wa 45. Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kwa kinywa chake hunena ya ujaayo moyo. Kwa hiyo kumbe maneno ni matamshi ama maandishi yanayoelezea yaliyoko moyoni mwa mtu. Kumbe kinachotoka mtu katika kinywa chake anayanena yale yaliyojaa moyoni. Maneno yako hayo unayoyanena wewe mpendwa, ndiyo nia yako iliyo moyoni. Haleluya. Maneno yako ndiyo maisha yako, kwa sababu yamebebwa katika moyo. Ukitaka kujua sura ya mtu unamfahamu kwa maneno yake. Hicho unachokiongea ndicho unachokiwaza. Hicho unachokiongea ndicho unachokiamini. Hicho unachokiongea ndicho utakachokiishi. Hizi ni pointi nakupa tu. Ukisimama mahali ukaanza kumsema mwingine mabaya, manake ndivyo unavyowaza juu yake. Yaani wewe unamwazia hivyo, ndio maana unasema hivyo, lakini ndivyo unavyoamini. Hata akikwambia hapa hapana, wewe utasema hapana, kwa sababu ndivyo unavyoamini. Vile unavyoongea ndivyo unavyoamini, vile unavyoongea ndivyo unavyowaza, na vile unavyoongea ndivyo unavyoishi. Nafikiri unanielewa kidogo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anakusemea hivi, lakini bado anaendelea, hata kama umempa majibu bado anaendelea kukusisitiza juu ya jambo lile. Anasisitiza, anasisitiza, hataki kuelewa unachokisema, kwa sababu ndivyo anavyokuwazia na ndivyo anavyoamini huko hivyo, na ndivyo anavyoishi. Na lazima uelewe, na ndio maana utaona hata maandiko yanasema maneno yenu na yawe machache, kwa sababu Mungu hataki watu wakujue, na Mungu akitaka watu wasikujue hataki uongee ongee. Ukiwa unaongea ongea watu watakujua. Haleluya. Alo, sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana Bwana anasema hata mtakapopelekwa mabarazani nyinyi nyamazeni kimya. Na Yesu hakutaka wamjue, ila alitaka uweza wake umtambulishe na kufundisha nguvu ya maneno. Kwambia maneno yako ndiyo nia yako ulionayo moyoni. Maneno yako ndiyo maisha yako. Naenda taratibu, natamani uelewe kitu hapo. Maneno yako hayo unayoyatamka nje ndivyo ulivyo ndani. Unachoongea ndicho unachowaza. Unachoongea ndicho unachokiamini. Unachoongea ndicho unachokiishi. Nikasema usipofungua kinywa chako ukaongea ama kuandika, Hakuna atakayekufahamu. Nafikiri unanielewa vizuri. Hakuna mtu atakayefahamu unawaza nini, hakuna atakayejua uweza wako. Usipofungua kinywa chako ukanena ama ukaandika, hakuna atakayejua unawaza nini, hakuna atakayejua uweza ulionao. Nakwambia ndiyo maana hata mtu akienda kwenye interview, hata awe na akili kiasi gani, lazima aulizwe maswali, anene kwa kinywa chake ama aandike, ili wajue kama anawafaa ama wafai. Watataka kusikia kwa maneno ama kwa maandishi. Uwezo wa mtu unajulikana kupitia maneno yake. Halo, unanisikia? Haleluya. Si watu wengi sana wanaombea maneno. Nikakwambia hata ungekuwa na akili kiasi gani, ili wajue unawafaa ni lazima wakuulize maswali. Yale maswali wataweza kuelewa uwezo kama utawafaa ama utawafaa, lakini watakuelewa jinsi ulivyo kulingana na maswali. Lakini nikakueleza hapa, nikasema hata kwenye chaguzi viongozi wanapotaka kuchaguliwa huja kueleza kwa maneno. Kwa nini wanasema kwa maneno? Ili mpate kujua wanachowaza, mpate kujua nia yao, mpate kujua moyoni ni kitu gani amekibeba. Ni lazima aseme nje. Sasa nikakwambia hata mwingine anaweza akawa na mawazo mazuri na watu wanavutika na sera yao, lakini mifumo ikasema huyu tukimweka mambo yetu hayataenda. Huyu tutamuandaa baadaye, tutamtafutia kanafasi, tumfinye, lakini baadaye tutamleta akae karibu na sisi. Kwa nini wanakuleta ukae karibu nao? Kwa sababu kuna maneno ulinena wakajua yatawafaa wao, hilo wazo hawana. Halo, unasikia vizuri? Kwa hiyo uweza wa mtu unafahamika kwa njia ya nini? Maneno. Lakini nikakwambia maneno yana nguvu, nguvu iliyo katika maneno. Nikakwambia nguvu maana yake nini? Nguvu ni uweza unaofanya jambo zuri ama baya. Uwezo wa kusukuma kitu, uwezo wa kuvuta kitu, uwezo wa kusukuma kitu kizuri ama kitu kibaya, uweza. Ndiyo maana ya maneno. Haleluya, haleluya. Nikakwambia kuna nguvu katika maneno. Kuna nguvu gani katika maneno uliyotamka ama kutamkiwa? Nikakwambia jinsi ulivyo ni matokeo ya nini? Ya maneno uliyojinenea wewe mwenyewe au maneno uliyonenewa. Jinsi ulivyo. Kama uko vizuri ni matokeo ya maneno mazuri ulionenewa ama uliojinenea. Kama uko vibaya ni matokeo ya nini? Ya maneno uliojinenea ama ulionenewa, mazuri ama mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Natamani ufuatilie hili somo, kuna kitu kikubwa Bwana atafanya juu yako. Kwenye maneno hapo ninajua pana shida kubwa. Pana shida kubwa. Haleluya. Nikakwambia katika makuzi yako umepita katika mikono ya watu mbalimbali, umepita katika mikono ya walezi, wazazi, walimu, jamii inayokuzunguka. Hawa walikutamkia nini? Walikuambia wewe nini? Au wewe ni nani? Walimu walikuambia nini? Lakini umekuwa katika mahusiano, nini uliwahi kuambiwa, umetamkiwa? Umewahi kufahamu nguvu iliyoko ndani kwenye hayo maneno yanayotamkwa, kwenye hayo maneno unayotamka? Nikakwambia ulivyo sasa ni matokeo ya maneno yako au maneno ulionenewa. Kidogo tuangalie katika Mithali 18:21. Ni vitu tunasoma na tunachukulia kawaida. Hasa hili somo nitakufundisha kwa namna tofauti sana. Katika Mithali 18 mstari wa 21, nafikiri kila mmoja ameuona. Anaposema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sasa hebu angalia hili neno mauti na uzima. Nani asiyejua mauti hapa? Nini maana ya neno mauti? Sasa angalia maandiko yanavyosema. Sasa kuna mauti za aina mbili. Kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya kimwili. Alo, umenisikia vizuri hapo? Sasa hapo ndipo ninapopataka wewe usikilize vizuri. Sasa nataka tuangalie hizo mauti na nguvu yake. Sasa anaposema uzima na mauti, Huwa katika uwezo wa ulimi. Angalia nilichokuambia kwamba ulimi una uwezo wa kutengeneza kitu ama kuharibu kitu. Ulimi. Anaposema uwezo, anazungumza nguvu. Nguvu iliyo katika maneno. Ulimi una nguvu, una uwezo wa kutengeneza kifo ama uhai. Ulimi una uwezo wa kusukuma neno nje ama kitu nje, na una uwezo wa kuleta kitu ndani. Ulimi una uwezo wa kufungua ama kufunga. Uzima na mauti hivi katika uweza wa ulimi. Manake kumbe ulimi una nguvu kubwa ya kutengeneza chochote na kuharibu chochote. Kufanikiwa kwako kunategemea maneno yako ama ulionenewa. Ndio maana chini anasema nao waupendao watakula matunda yake. Wale wanaopenda kutumia ulimi anasema watakula matunda yake, aidha mema ama mabaya. Ukiangalia katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19, waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 anasema, basi hayo mnajua wapenzi, basi kila mmoja wenu asiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika. Usiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa nini anasema? Kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kuna nguvu katika kusema inayozalisha kitu kinachoitwa hasira, lakini si hapo tu, mpaka uchungu. Unaonywa kwenye kufanya haraka kusema. Usifanye haraka, usikurupuke, kwa sababu hata shetani anawalaani watu kwa maneno, na hizo laana zinakuja zinafanya kazi. Haleluya! Kwa hiyo biashara yako, kazi yako na familia yako itaishi katika yale unayoyatamka ama mliotamkiwa. Roho inabeba maneno na kuyafanya yawe halisi. Roho inabeba maneno na kuyafanya yawe halisi. Yanakuja kwenye maisha ya kawaida, yanaanza kutenda kazi ya maneno. Ndio maana kuna wengine wamekwisha kulaaniwa na hawajui kama wamelaaniwa. Atafika mahali analalamika, lakini mbona mimi hivi, lakini mbona mimi hivi? Ni laana iko juu yake inazunguka maneno yake. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao saa zingine wanaumwa, lakini sio ugonjwa, ni maneno, laana. Pengine wametamkiwa ama wao wenyewe wamekosea, laana ikawageukia, maneno yakawageukia, yakawachapa. Si kila anayeumwa ni ugonjwa wa kawaida, maana ugonjwa mengine anatokana na maneno, nguvu iliyo katika maneno. Na laana mnajua inatokana na nini? Chanzo cha laana ni makosa, na katika makosa yanatokea maneno. Halo, mnanielewa vizuri? Kwa sababu Adamu alikosea, baada ya kukosea Mungu akatamka. Alipotamka utakufa hakika, lile neno lilifuatilia ama likufuatilia? Lilifuatilia. Neno linalotamkwa huwa linafuatilia, halifi. Jiangalie wewe, watu wangapi umewaumiza? Watu wangapi umewarudisha nyuma kwa maneno yako? Watu wangapi umewakwaza? Lakini jiangalie mwenyewe ndani yako kwamba kwa kweli mimi niko sawa katika yale ninayoyasema, niko sawa. Mara ngapi umekaa kujadili wengine? Kuna watu wengine kazi yao ni kupenda habari za watu. Hawezi kukaa mahali akajianika yeye. Unajua mimi niliwahi kufanya hivi, nilifanya. Jianike basi kama nzuri. Binadamu gani ana historia ndogo? Usione tu watu wamekaa mahali wana kama koba anatunga sheria. Historia ni kubwa, ngumu. Lakini ndio hivyo hivyo, tumeshapiga tunguo tuzuri, tumekaa mahali tumetulia, lakini tunayo mengi mabaya na magumu. Na hatuwezi kuishi kwa kuhukumiwa na hayo, kwa sababu iko neema ya damu ya Yesu inatusafisha, tunasonga mbele. Lakini unafundishwa na kuonywa kwamba acha, badilika, muishi Mungu. Hebu ngoja tuangalie kwa nini Mtume Yakobo anatutahadharisha. Fungua kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 18. Kuna mistari mirefu sana hapo. Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 18.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Sikieni neno. Halo, wenye wivu, wenye uchungu na ugomvi mpo? Sema tupo. Anasema hivi mstari wa 14, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, kwa sababu kuna wivu ambao unabeba uchungu na ugomvi kwenye moyo. Angalia anachotahadharisha kitakachotoka huko ndani ni kitu gani? Anasema msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Usitafute kupotosha au kusema maneno mengine. Lakini anaendelea mbele, anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia. Ni hekima ya dunia, haitoki kwa Mungu, kwa sababu Mungu haruhusu vitu hivyo. Aendelea mbele, anasema bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Hiyo ni tabia ya kibinadamu na ya shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu. Kusikiliza nini? Hekima ya Mungu inaamua. Hekima ya Mungu inatoa nafasi. Aro, unanisikiliza vizuri? Kuna watu akisikiliza neno la upande mmoja ametoa na hukumu. Wewe una shetani ndani. Hata hakimu haamui mtu kwa sababu amemsikia amekuja kushtaki. Hakimu anasikiliza na upande, anaogopa asinaswe katika mabaya, kwa sababu katika hasira kuna uongo. Ro, nani amewahi kukosewa yeye asikosee? Hayupo. Inahitaji neema ya Mungu kwa mtu yule anayeweza kudhibiti kinywa chake. Aro, unanisikia vizuri eh? Haleluya. Hekima ya Mungu inamuongoza mtu kusikiliza maneno, sio kuhukumu wala kutoa shauri. Kwa nini? Unalindwa na mtego wa shetani, kwa sababu shetani atakunasa katika maneno yako. Mbele anasema lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Haleluya. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaa anamfuata mtu anakueleza maneno. Hey, unajua fulani ananifanyia 1 2 3. Unajua fulani yuko hivi na hivi na hivi. Alafu mtu mwingine akakaa hapo. Hey, kumbe. I say, anakwepa maneno. Utasikia unakwambia, we mnafiki. Sio mnafiki, mnafiki ni wewe uliyeleta maneno. Huyu anayakwepa. Halo. Imewachoma. Nyanyua mkono kama umenielewa. Ukiona mtu analeta kitumbua hapo cha maneno. Unajua nini? Unajua fulani unajua. Kumbe imekaa hivyo. Hey. We mnafiki, nakwambia hata unisupport. We mnafiki, sio mnafiki mwenzako kakukimbia. Anaogopa kunaswa, mnafiki ni wewe. Mwenzako anaogopa kujikwaa. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Usiyajadili usiyoyajua. Aruna, nisikia vizuri? Mengine yaweke kwa sababu hakuna aliye mkamilifu katika hayo. Aruna, mnanisikia? Kuna nguvu itatembea katikati yenu, itazalisha chuki na balaa. Anaheri mtu yule asikiaye maneno na kujitenga. Tunaendelea hili somo, mtayapata huko mbele. Kuna watu wa hivyo. Ukiona anakuletea maneno, wewe fungua Biblia. Hivi unajua mwenzangu hatujasali. Hebu tusali kwanza. Sasa nimekuletea ubuyu. Tusali kwanza Zaburi. Tayari kuna nguvu naipiga ndani yake. Anaanza kusikia, Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako. Neno kashaliua. Hasemi tena kwa sababu tayari hukumu imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dawa ya mbea ni mmoja tu. Akileta maneno mwambie asante. Kweli eh? I say. Nitakuwa sikwambii siri zangu. Sasa nimekosea nini?
Yaani, Haleluya. Wako hivyo. Sasa namna ya kuchomoka ule mtego inabidi aanze kufanya yaani kweli. Basi unashangaa aliyeleta neno amekasirika. Yaani wewe shoga yangu nimekuletea neno naona hata unisapoti. Sasa nikusapoti nilikuwepo. Nalijua. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani? Katika kinywa kuna uharibifu. Katika kinywa kuna mauti. Katika kinywa kuna uzima. Neno la Mungu hapa linatuonyesha uchungu, wivu wenye uchungu na ugomvi ni hekima itokayo kwa shetani itakayozalisha uongo. Kuna watu wengine wameshaharibikiwa. Sasa kwa sababu ameshaharibikiwa atatamani na mwingine anajisike kwa sababu ya maneno. Usikubali kushiriki dhambi ya mtu mwingine katika maneno yake, kwa sababu yale maneno yatageuka hukumu kwako. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno. Watu wanaotenda vibaya walisikia maneno mabaya. Inategemea unasikilizishwa nini. Nataka nikueleze kitu hiki, pengine hamfuatilii sana. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tabia ni nini? Mwenendo wa mtu ulio safi unaweza kuharibiwa na maneno. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kama mtu alikuwa na mwenendo safi, maneno yakiingia yanaweza yakavuruga mwenendo wake, yakaharibu uhusiano wake na Mungu. Unaporuhusu mazungumzo mabaya, mwenendo wako utaharibika, upende usipende, kwa sababu neno lina nguvu ya kumbadili mtu. Neno lina nguvu ya kumrudisha mtu nyuma. Hata kama alitaka kuendelea mbele, anajikuta amerudi nyuma. Neno linamrudisha, kwa sababu inategemea lile neno limekuja na nguvu kiasi gani. Kuna neno linalojengeka taratibu, lakini kuna neno linakuja na nguvu. Usijenge tabia ya kuwa unasikilizishwa maneno mabaya mabaya ya watu kila siku. Tengeneza mazingira ya kuwakwepa, kwa sababu utabeba chuki ambayo hukuwahi kuwa nayo kwenye maisha yako. Unapokuwa unamsemesha mtu kila siku vibaya, unamsemesha vibaya, unamlaani, unamsemesha mabaya, unamsemesha mabaya, ndivyo moyo wako unavyobeba chuki. Na ile chuki, au yule mtu anabeba chuki, na ile chuki itakuja kuwatenganisha, na mtu anaweza akabeba kisasi cha kuua. Aro, unanisikia vizuri? Kadiri ambavyo maneno yanaingia, yanazidi kujengeka kwenye moyo. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kumbe neno lina nguvu ya kwenda kuharibu tabia njema, kuharibu mwenendo mzuri wa mtu. Neno lina uwezo kwenda kuvuruga ule mwenendo wa mtu na kumchanganya changanya mtu akawekwa hapo. Ulikuwa na nguvu ya kusali, huwezi kusali tena. Ulikuwa na nguvu ya kufunga, huwezi kufunga tena. Ulikuwa na uwezo wa kujitoa, huwezi kujitoa tena. Kilichokuvuruga ni nini? Maneno. Yachunguze maneno unayoyasema juu ya kazi yako, juu ya malengo yako, juu ya ndoto yako, lakini unayoyasema juu ya watu wengine. Jifunze kuombea maneno. Huwezi kujua nao unatamkiwa nini. Yawezekana kuna watu wamelia machozi kwa sababu yako wewe. Kuna maneno ulisema, akasema na fulani kweli, fulani kweli kweli, ndicho anachonifanyia hiki, akalia machozi. Hayo machozi unazoa kwenye ardhi ipi? Hujajua hukumu ilivyo. Ndio maana neno la Mungu linatutahadharisha sana, kutujenga na kutuimarisha. Kuna vitu vinafanya mtu asisonge mbele kwenye maisha. Wengi maisha yameharibiwa kwa sababu wametamkiwa maneno au wametamka maneno katika ulimwengu wa roho, na maneno yakapata uhai. Na kwa sababu maneno yakipata uhai yanaishi. Ulimi una nguvu kubwa ya kubadili kila kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nyanyua mkono wako juu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa utukufu wako. Asante kwa kusema na mimi. Asante kwa kunionya. Ni kweli nimesema mengi, naomba msamaha. Na wale ninaojua, ninawaona, nimewasema vibaya, nimewajadili kwa vikao na kwa watu wengine, nitawaomba msamaha. Lakini pia niliowarudisha nyuma kwa maneno yangu, Naomba nisamehewe na wengine nitawafuata. Na kuomba unisamehe nisipite kwenye hukumu na nguvu ya maneno. Naomba msamaha kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa juu ya biashara yangu, yaliyotamkwa juu ya ndoto zangu, yaliyotamkwa juu ya uzao wangu. Naomba msamaha, unifutie maneno mabaya yaliyotamkwa, yanayosemwa juu yangu, juu ya mafanikio yangu. Naomba toba, unisamehe, unisaidie, uniuishe. E Bwana, futa hayo maneno kwenye kazi yangu, futa hayo maneno kwenye njia zangu, futa hayo maneno kwenye afya yangu. E Bwana, niondolee mapigo, mapigo ya maneno, mapigo ya maneno, uchawi, maneno ya kichawi, maneno ya uganga yaliyotamkwa, viapo vya maneno vifutike kwenye maisha yangu. Na kuomba Bwana unifungue, fungua akili yangu, unipe uzito katika kunena maneno, nisiwaseme watu, nijitazame mwenyewe, nisiwe mwepesi wa kulaani, nisiwe mwepesi wa kuhukumu. Nisaidie Bwana, niyaishi mema katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninabariki sadaka zilizo katika mikono ya watoto wako. Nazibariki, natangaza neema yako katikati ya hizo dhabihu. Utukufu wako Mungu ukapite kwenye hizo dhabihu. Asante kwa sababu neema yako itapita, watoto wako Mungu watakuona ukijifunua katika hizo sadaka. Asante kwa ajili ya ibada ya leo, wanakuonyesha wanavyokuamini wewe. Umesema utajitukuza katika sadaka, na kuomba ujifunue kwenye hiyo sadaka. Jifunue, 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 jifunue Bwana katika hii sadaka. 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 Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, wafungue vifungo, vifungo vya maneno, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana zilizotokana na maneno, vifungo vya mikosi, vifungo vya tabu vilivyotokana na maneno kupitia hii sadaka. E Bwana, pokea utukufu katika jina la Yesu. Tumeomba na kushukuru. Amen. Baba, tunabariki kipindi na mahali hapa tunapobariki na kupaweka mikononi mwako. Asante Mungu kwa sababu utafanya. Asante kwa sababu Mungu utawatetea watoto wako na watakuona katika matendo makuu. Katika jina la Yesu nabariki nikiomba na kushukuru. Amen.
Mpenzi msikilizaji, bila shaka somo hili limekufungua macho juu ya umuhimu wa kulinda kinywa chako au kulinda masikio yako juu ya mambo unayosikia kutoka kwa watu wengine. Sina la ziada, ninakukaribisha tena wakati mwingine kwa vipindi vinavyokuja. Lakini kama una maswali, maoni ama unahitaji msaada wote wa kihuduma, tafadhali unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu. Namba yake ya simu ni 0678 581 521. Lakini pia unaweza kupata namba ya msaidizi wake 0716 75 99 20, 0716 75 99 20. Kwa namba hizo unaweza ukatupata na tukaweza kukusikiliza.